Will wave it to the crowd.
Ndio shangwe, vifijo na nderemo vilivyotanda kote nchini siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi Agosti mwaka 2010, taifa la Kenya lilipozindua katiba ya pili katika bustani ya kihistoria ya Uhuru. Sherehe iliyoipa Kenya mwanzo mpya ikawa ni ukurasa mpya na mwanzo wa sheria mpya ambazo ndoto yake ilikuwa imetimia baada ya vuta ni kuvute ya miongo kadhaa iliyosababisha baadhi kupoteza hata maisha yao. Mojawapo ya manufaa ya katiba hii ilikuwa kurejeshwa tena kwa bunge la Senate. Hata hivyo, miaka 8 baadaye kuna minong'ono kwamba bunge la Senate limejikabidhi afisi na mamlaka bandia kwa kubuni nafasi za kiongozi wa walio wengi na walio wachache ambazo hazitambuliwi na katiba. Kizungumkuti ni kipengee hiki cha katiba 108 sehemu ya 4 kinachosema kiitifaki, afisi zinazotambuliwa bungeni ni afisi za spika, kiongozi wa wengi na kiongozi wa wachache katika bunge la taifa pekee. Bunge pacha la Senate halijatajwa popote, hali inayoibua swali, je, afisi hizi mbili za kiongozi walio wengi na mwenzake walio wachache zilibuniwa na kuwapa mamlaka wanaoshikilia nafasi hizo kwa misingi ya sheria? Wakili mtajika aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya wataalam walioasisi katiba hii, Nzamba Kitonga, anadokeza kwamba uamuzi wa kunyima Senate afisi hizo ulikuwa umekusudiwa.
At that time we had no Senate at Naivasha time, and the then National Assembly was very hostile to a Senate. So in that formulation, they omitted to recognize the offices of leader of majority in the Senate, leader of minority, and the Speaker.
Spika wa bunge la taifa Justin Muturi alihusika kwenye mchakato wa utayarishaji wa katiba akiwa mrengo wa rais wakati huo Mwai Kibaki wa PNU, na anaungama kwamba yote haya ni karata zilizochezwa na wabunge wakati huo.
Granted that about 95% of national government business in the legislature is transacted in the National Assembly. I would imagine that that perhaps informed the reason why they provided in Article 108 that there shall be a leader of majority party or coalition of parties forming the majority, coalition of parties forming the majority, and a leader of minority or coalition of parties forming the minority in the National Assembly. And they stopped at that.
Ilivyo sasa ni kwamba kuna afisi mbili zenye mamlaka makuu katika Senate ambazo hazitambuliwi kikatiba, afisi zilizo na usemi mkubwa. Kwa mfano, walio katika afisi hizo kwa sasa wanapokea mshahara wa juu ukiwa ni kati ya shilingi 630,000 na 650,000, tofauti na wabunge wengine ambao wanapokea mshahara wa shilingi 530,000 kila mwezi. Isitoshe, wanapokea marupurupu ya majukumu ya shilingi 100,000 kila mwezi, yani responsibility allowance. Manufaa mengine ni magari mawili ya serikali, maafisa watano wa ulinzi, afisi nzuri na wafanyikazi wanne wanaosaidia katika masuala ya utafiti na sheria, pamoja na kutengewa sehemu maalum ya kuketi wakati wa sherehe za kitaifa. Je, yeyote anaweza kwenda mahakamani kuhusu uhalali wa afisi hizi?
It cannot be said to be illegal. But as we advance, because we are now auditing the Constitution, these are some of the things that can be corrected.
Obviously, the Constitution, the standing orders have, they are anchored on standing order 124. They can only take place after. They come to operate after the constitutional provisions. They are inferior. They are inferior. Just like other laws are inferior to the Constitution.
Pia kuna suala la ubabe wa mamlaka baina ya mabunge haya pacha. Mwenye usemi ni nani? Bunge la Taifa au Senate?
The ghost of Naivasha has come to haunt us.
We had created the Senate as an upper house, which is the constitutional way all over the world, and the National Assembly as the lower house, so that legislation emanating from the National Assembly would be escalated to the Senate for passage and for proper scrutiny. But you see, like I'm saying, at that time, the National Assembly, there was no Senate. The National Assembly members, and some of them now are in the Senate, and they can see the problem they created. The National Assembly members were very hostile to a Senate, and therefore they tried to overturn it into a lower house. And this is why you can see there is a great imbalance in the functioning of the Senate and the National Assembly, and there is constant hostility between those houses. But even within the present constitution, if people want to take responsibility in both houses, particularly the speakers and the leaders of parliament, they can still harmonize the functions of the two houses so that there is no constant conflict between them.
Kwa sasa hali inasalia kuwa vivyo hivyo, bunge la taifa likizidi kujitawala kama jogoo dhidi ya wenzao wa Senate. Duncan Khaemba, KTN News.